Bwana, leo tulikuwa kwenye uzinduzi wa tamthilia mpya kabisa ya Mchongo na BI STAR naye pia yupo humu ndani. Nasikia mgangako mzuri bwana.
Mganga wa nini jamani?
Maanake back to back sio kitu cha mchezo BI STAR.
Unajua unapofanya kazi, fanya kazi.
Okay.
Kwa maana nafanya kazi hii ili nipate kazi nyingine. Kwa maana ya nidhamu, usomaji wa skripti, ufanisi wenyewe wa kazi. Mtu akikaa sebuleni kwake anasema yes, pale kuna mtu ananifanya mimi niendelee kukaa hapa kumtazama yeye.
Kabisa.
Umenielewa? Lakini kama vitu vyote hivi sina, sidhani kama nitaitwa.
Kwa hiyo sio ndumba wala nini tu, ni kipaji ambacho unacho.
Hamna ndumba. Hivi unafanya ndumba, kucheza hujui. Yaani uso hauongei na maneno, huna vitendo, huna radha yoyote jamani, hizo huyo mganga sijui kwa nchi gani.
Kwa hiyo kumbe ni ufanisi wa kazi, waache maneno.
Ufanisi wa kazi, ufanisi wa kazi. Kwa sababu hata mimi nilikaa, sijafanya kazi miaka mingi nilikaa.
Kabisa.
Sikumlaumu mtu wala sikuwaona kama wameenda kwa mganga. Nilikuwa naona tu kwa vyovyote labda story yangu bado, maana story ndio inamfuata mtu.
Kabisa.
Kwa hiyo kila wakitizama maproducer sasa hivi nimepata bahati. Story kwenye story nimo. Kwa hiyo unafanya kama mtu anakusubiria hivi.
Watu wanachojiuliza, ulikaa muda mrefu kidogo watu kukuona ukifanya kazi, lakini tu baada ya kufanya kazi chache mambo yamekuwa moto, mara kwenye zahanati ya kijiji, mara kwenye michongo. BI STAR kweli ni kipaji.
Ni kipaji wewe, una maana hunioni au? Sasa kumbe alafu Hakuna hivyo vitu, yani hivyo vitu yani ni vya, yani ni vitu ambavyo mimi hata sidhani kama vina faida.
Naona lakini huenda kuna vitu vya kuongezea
Sidhani, yani mimi sifikiri hivyo vitu. Ila nina imani kuwa sanaa ninayo.
kabisa.
Sanaa ninayo.
Unafikiri kwamba maproducer wa huwa wanatazama nini hasa kwako na wanasema kwamba BI STAR hapa anaweza?
Ndio vitu nimekwambia, nidhamu. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini nidhamu huna.
Okay.
Mtu kawekeza pesa zake, ukipigiwa simu nakuja nakuja au haupo kabisa. Umenielewa? Utaachwa. Lakini vitu vyote mimi ninavyo. Na sanaa pia ninayo. Yaani producer anaona kabisa huyu kwenye hela yangu namwekeza huyu mtu na hela yangu kweli nitaiona.
Sawa sawa. Jina la BI STAR lilianzia way back huko kipindi ukiwa bado tunaweza kusema binti ama msichana, lakini bado mpaka leo linazidi kufanya vizuri. Unafikiri kwamba tuna uwezo wa kulituni hili jina tukalibadilisha au tutaendelea?
Nabadilishwa majina mengi. Si kama humu ndani kwenye mchango naitwa Mwanamkasi.
Lakini mbona hili linaendelea? Mwanamkasi.
Yaani sasa hivi BI STAR imekuwa kama ndo jina mama. Lakini humu naitwa Mwanamkasi. Zahanati ya kijiji mimi naitwa Pili ya Ugeni au mama Mbwana au mama Mwazani. Ukienda kwenye nini, kwenye tamthilia ile ya Kombolela naitwa Mwadawa. Kwa hiyo majina yanafanya nini? Yanabadilika badilika. Kwenye mwanamuziki nimesema Mama Donka. Kwa hiyo yani inabadilika badilika.
Lakini mdomo uko pale pale.
Uko pale bwana, unaachaje tena kwa mfano?
Hivi kwenye maisha halisia kweli mtu akikuuzi yale ambayo unayafanya kwenye tamthilia?
Kwa maana ya nani, ya hasira, kila mtu hasira anayo. Kila mtu ana rangi yake ambayo ipo ameiweka pembeni. Lakini si tabia yangu.
Si tabia yako. Lakini mtu akitokea amejikwaa kidogo amekuvaa, lazima umpe yale ya moyoni.
Atalipata.
Alipata. Zaidi ya yale ambayo tunaona kwenye tamthilia.
Hiyo inaitwa kwanza mmalize.
Au si? Na kwenye mchongo umecheza karakta gani hasa? Karakta ya kuchamba ama mama mstaarabu au mama uswahilini?
Ni mama ambaye ukinichokoza umenivaa kama kanzu na nusu koti.
We. Yaani umeavagaa. Ndio upo humo kwenye mchongo.
Nipo, kwani sura yangu si unaiona au unamuona nani wewe?
Muelezee mtu kwa ufupi tu kwamba ambaye bado hajatazama. Wewe karakta ambayo umeicheza.
Yaani mimi nasubiri hiyo tarehe kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wakae sebleni wataniona kwenye mchongo. Yaani vitu vingine vyote siwezi kuvihadisia.
Umefanya nini? Au sio? Basi mimi nishukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante asante.